Mtazamaji wa Ayoma Media wanaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Kumbuka tuko hapa Kampala, Uganda kwa ajili ya kuletea updates zote za mchezo wa marudiano kati ya Tanzania na Uganda siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2022. Kumbuka tu mchezo wa kwanza ulichezwa kule Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Taifa Stars wakifungwa goli 1-0. Tunahitaji matokeo mazuri kuhakikisha kwamba tuna qualify michuano ya CHAN. Lakini yote hayo yatafanyika kesho ndani ya dakika 90 katika uwanja huu. Nani anaenda kuqualify michuano ya CHAN? Je, Tanzania watapindua meza au Uganda the Crane wataendelea kufanya kile ambacho walikifanya kule katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam? Lakini huu ndio uwanja ambao kesho kitapigwa hapa. Huu ndio uwanja ambao mechi hiyo itachezwa majira ya saa 10 kamili jioni, na ni uwanja wa St Mary's Stadium Kitende hapa Kampala, Uganda. Ni uwanja ambao unaona mazingira yake na mandhari mpaka sasa, timu ya taifa ya Tanzania ikiwa imeshafanya mazoezi katika uwanja huu kwa ajili ya kujihakikishia kwamba wanakwenda kufanya vizuri. Wachezaji wote wapo imara, wapo vizuri kabisa, lakini pia benchi la ufundi likiongozwa na kocha Hana Janza pamoja na Mecky Maxime, kocha magolikipa ni Juma Kaseja. Lakini kwa upande wa wachezaji John Raphael Bocco ameongezwa, tumemwona Abdul Suleiman Sopu akifanya mazoezi hapa na wenzie kwa namna moja ama nyingine, pengine kesho tukamshuhudia akarejea dimbani na kufanya kile ambacho huwa anakifanya akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Wapo wakina TFC Evans, wakina Pascal Msindo, wapo wakina Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini wapo wakina Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 wa Tanzania, lakini wakina Beno Kakolanya na wengineo wengi wapo tayari kuhakikisha kwamba wanapeleka furaha kwa Watanzania, wanafanya vizuri. Hawajaahidi chochote, ila sasa hivi wanataka kutekeleza. Mimi ni Zaina Mohamed kutoka hapa katika dimba la St Mary's Kitende, Uganda. Mwenzangu kwenye kamera ni Jackie Kivoice.